Oya, good morning. Hope mko poa, si ndio? First and foremost, ningependa kuwish our producer a happy, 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 happy birthday.
Happy
Amezaliwa leo.
Happy
birthday!
Happy birthday our producer, si ndio?
birthday!
Happy birthday. Lazima tu tungemuwish, si ndio?
Lazima.
Because angezaliwa tungekuwa naye hapa, si ndio? And second and foremost, haraka haraka ningependa kuthank our viewers, our subscribers, at least naona mnatusikia na hii inaonyesha tunafanya kazi safi. So kudos manze, asanteni. So tuingie kwa mjadala leo. Mjadala leo ni kama tunajua, like tumekuwa tukiona kwa news, kwa mtandao wapi, like 98 girls wanakuwa infected na HIV weekly. It is alarming. It is alarming, si ndio?
Yeah.
So leo nataka, niko na panelist wangu hapa hivi, nataka tuongelele HIV ni nini, ways ya get ya HIV, unaweza pata ni HIV, hiyo vile inakuwa transmitted, prevention na treatment as such, ndio? Na kama vile mnaona leo Kapara amekaa na notes for the first time. For the very first time amekaa na notes.
Leo hii itakuwa moto kama pasi.
Leo inakuwa moto kama pasi, si ndio?
Hii itakuwa moto kama pasi, lazima.
Tutawachoma.
Leo amekuja kuchoma Kapara amekaa na notes, si mchezo. Ni alarming ile design, si ndio?
Kutachomeka.
So maybe tukianzia huko mwisho, Boni, utuambie, tufafanue HIV ni nini, HIV AIDS.
Mm.
Unajua sasa tu HIV AIDS hawajui ni nini, maybe tuambie.
Okay. Now on my side, we are dealing with HIV today. And HIV is a common virus that spreads a lot. Now coming to HIV itself, HIV is a human immunodeficiency virus that is usually spread on having sex, two partners, having multiple partners, you can find it from there. It can be spread whether sharp injections, anything like needles can be get there. No, now let's talk about it. HIV. HIV is a virus that really affects our youth and our mothers together with our old age people. Because you can find it in anyone else. It doesn't have age limits. You can find it in children who are born, mother to child. You can find it to any other person, your partner, everything. But HIV is a virus that is common in our world. We should share it and give knowledge about it.
So umesema HIV ni human immunodeficiency virus, si ndio?
Virus, yeah.
Hii bana, hii ni kitu hospitali, hizi majina tamu za hospitali.
Mm, mm,
Hebu tuambie human ni nini, immunodeficiency ni nini na virus ni nini, ndio isaidie yule msee ako mtaa pale ajue.
mm, mm.
I think immunodeficiency ni kitu kama Latin, immuno ni Latin, so maybe tuelezee hizi vitu, hizo materms.
Yeah. So human immunodeficiency, tukikuja kwa human, human is us. Now that is us as human beings. And in the deficiency, we are the one in it. Unaona? Then the virus, we are the one spreading it. So ikikuja like human immunodeficiency is not an animal thing. Okay? It's not an animal thing. It's a human thing that only human can transmit it. Only human can get it. Only human can survive with it. No. So maybe kama hapo nimekufafanulia vizuri, maybe uko na swali lingine.
Swali lingine ni, so tumesema ni HIV stroke AIDS, lakini umeongelelea HIV peke yake.
Yes, okay. HIV. Oh,
Maybe utufafanulie more about AIDS.
hey.
Yeah.
Okay, by the way, thank you for reminding me. It's a human immunodeficiency virus stroke AIDS. So, AIDS is where you have to deal first with HIV for you to get to AIDS. For you to manage to get to AIDS. Now it's happened with adherence. Maybe your adherence is poor. There's a stages that you go on. Those stages, like stage 1, stage 2, stage 3, stage 4. Now when you are in stage 3 and 4, that's where you find yourself in AIDS. Now you find yourself in AIDS, that means it's a dangerous place to be.
So AIDS is an acronym. Maybe tuambie in full AIDS ni nini?
Yes. AIDS is acquired immunodeficiency virus.
Syndrome yeah, syndrome, yeah.
Syndrome, not virus, syndrome. I'm sorry for that.
Is a syndrome. That's you came tunatoka kwa virus tunakuja kwa syndrome. So syndrome is a symptoms that you will get. Like for example, when your adherence is very low, most of the thing you find yourself that unajipata kwa opportunistic infections like e.g. tuseme TB, diarrhea, those kinds of infections. That's why you call them syndromes. That's why you find yourself in a syndrome place that you call is a not good sign to be there. It's a dangerous place. Now you have to deal with it with a lot of encouragement from other people, with a lot of counseling, with a lot of giving in into yourself, so that you may survive into that symptoms.
So to my last question.
Yes.
So in HIV AIDS, is it the same thing? HIV and AIDS, is it the same thing ama unajibu tu haraka haraka?
No, it's never the same thing. It's a virus and it's a symptoms. No, syndromes. No. Now if you come to reach this virus, you get it in humans. No. Now in AIDS, you get it when you have HIV. You can't get AIDS when you're not HIV.
So HIV is a virus while AIDS is a disease.
It's a disease.
You can say such.
Yeah.
Also a final stage of HIV.
Also a final stage of HIV.
It's a final stage of HIV.
It's a final stage of HIV.
Sasa wazi. So asante sana Boni.
Thank you.
Mwanadada wetu,
Our only lady in the house.
Mwanadada wetu hapo.
the only lady mwenye anakuwa amekeep come through, si ndio?
Yeah.
Si ndio? Hebu tuambie ways of transmitting HIV.
So most of us as Kenyans and the people living in this world, we think that HIV is only spread by being sexually active, tendo la ngono, lakini HIV inaambukizana kwa njia mingi. Unapata kuna through blood transfusion.
Yes.
Ukienda kwa hospitali tu hizi malenge malenge zenye hawapimi, unaweza pata umepatiwa damu ya mtu ambaye ako na HIV.
Yes.
Na pia watoto wanazaliwa na HIV. Anazaliwa je na HIV? Kama mzazi wake, mama yake, the mother is the determinant in most of the cases. Unapata mtoto anaweza zaliwa, lakini si ati mtu ambaye ako na HIV ni lazima azae mtoto ambaye ako HIV positive. Lakini kama huyu mama ambaye ako HIV positive hakukuwa anakunywa dawa zake vizuri, unapata anaweza zaa mtoto ambaye ako HIV positive. Huyu mama ambaye ako HIV positive anaweza patia mtoto wake virusi kupitia breastfeeding the moment hakunywi dawa zake vizuri. Sawa, so tumesema kuna through breastfeeding na at birth na sex. Na pia unaweza pata watu huku kwa mtaa ambao wana share objects, these are injectables and stuff.
Yeah.
So unapata
Unajuaje?
We know them, but they don't.
Yeah. We know them but they don't. Yeah, they don't.
They don't. So share.
okay, like let's talk about hawa watu wanafanya drugs, wanafanya hizo drugs.
Injectables.
Unapata mtu anachukua shindano akipatia mwenzake, akijidunga anapatia mwenzake, huyo hivyo hivyo hivyo, the circle continues.
Yes.
They don't know their status and you find hapo hivyo panaweza kuwa na mmoja ama wawili ambao wako HIV positive na hawajui status yao, wanaambukizana.
True.
So ile time counselor atakuja ama hao watu wenye wanaendanga kwa community kutest, watest group kama hiyo, watapata walishaambukizana. One, tuseme ilikuwa mmoja, anaweza kuwa ameambukiza watu watatu
So tuko na any other ways of transmission? Juu umesema tuko na blood transfusion, ukasema tuko na injectable, ukasema during birth, ukasema during breastfeeding na actually
Injectables.
at birth.
at birth, na pia kuna ingine tumesahau ama so far?
There was a myth going on, I don't know, some years ago, ati sijui the virus inaekwa kwa melon, ati watu wakikula melon wanapata HIV.
But
But tumeambiwa HIV is a human immunodeficiency virus, kumaanisha this is a virus ambayo it only survives in human body.
yes. Virus. Yes.
So kama si through blood ama hizo semen ama maziwa, there is no other way yenye unaweza kuwa umeambukizwa na huyo mtu ambaye ako na HIV. So
Nice.
Actually, you can't eat a virus.
Sasa hawezi kula virus.
And also thing anaweza ongezea vile amesema hiyo Sindano. You know what happens? Unajua vile wanajidunganga, unakuta huyu amejidunga yote, so they have to
Yeah.
Watu
Toa
watoe
withdraw,
damu.
hiyo damu, so akitoa anapatia ule
ndapatia mwingine.
Anapatia mwingine.
mwingine, unakuta vile alijidunga akastuka amedunga hiyo dawa yote imeingia ndani, so
Alisahau,
I remove kidogo.
lazima avute damu kidogo na apate hiyo.
anapatia mwingine.
So unakuta kwanza hiyo inakuanga more ina spread the HIV more wale wanatumia madrug.
Now that tumeopen hii session, sasa maybe utupeleke through. So we leo tutapata tu basic HIV because HIV is a big thing. Tutaiongelea tena pale na maybe tuambie treatment ya hii HIV.
Yeah.
Treatment ya HIV inafanyika hivi. For this time mtu ameenda kwa facility, unajua kuna ile mambo na HIV testing and everything.
Yeah.
Like in each facility, public or private, unaona kuna ile entry point. Na hiyo entry point labda umeenda, lazima uko na hiyo test. Si ni inakwanga willingness, but inakwanga na kupenda kwako. Unaipata hata ukienda kwa mother pregnancy, kuna hizo ma station zote, at least watu wanapimwa HIV.
HIV.
Ukipatikana uko positive, kuna ile inaitwa counseling. Kuna vitu like counseling, kuna pre-testing na post counseling. Hii inamaanisha unapewa mashauri kabla hujapimwa, na kuna mashauri after umepimwa. Ukipatikana uko nayo, unaenda kuanzishwa dawa. Hiyo dawa kwa nini wanakuanzisha? Unajua HIV ikiingia kwa mwili huwa inaenda inavunja kinga zetu za mwili, so lazima kukuwe na dawa, na hizi dawa zilikuja kusaidia ambao watu wanapatikana wako nayo kwamba ikuwe asa kinga yao. Na unakuta wai kumeza dawa, unajua wale wanapatikana wako nayo ni mzuri wameze dawa. So hizi dawa zinaenda kufanya kama as a protection. Unajua protection inamaanisha kuwa the main aim ya mtu kuanza dawa treatment ni ya kufanya isi multiply, na akiendelea hivyo unakuta mtu anaweza ishi maisha marefu kama huyu mwingine mwenye ana. So na inatusaidia aje? Hata inakuja inapata, unajua mtu akimeza dawa within the period of around 3 to 6 months, unakuta mtu ameachieve the viral suppression. Na viral suppression inamaanisha kinga ya mwili imeiko nyingi na virus imevunjwa, haiwezi ongezeka kwa mwili, so inakuwa hata vigumu kuambukiza huko nje. So the main aim hizi treatment ni kusaidia ya kwamba virus isi multiply kwa mwili na usikuwe able kusambaza.
So maybe haraka haraka.
So if I may add, the virus battles our immune system. So the medicines, ama the meds, help us to boost it. Now, living healthy life.
Live healthy.
Sasa so hizi dawa ni gani? Panadol. Pana is it ni nini?
Yeah.
Inafaa, unajua inafaa tuambie hizi dawa ni gani? Juu mnatuambia tu medicine, medicine, medicine.
Hizi dawa zinajulikana kama ARVs. ARVs are taken only by the positives. Only by the positives. Now, hizo ndo zinatu boost in life. We live a healthy life just as normally as a negative person, as he has said. That's we live by it.
So anapatanga pia ARVs peke yake ama kuna any other nini kama
So kuna Septrin that helps you don't inakusaidia usipate magonjwa
Kuna ile inaitwa
Magonjwa
tegemezi, opportunistic infection. Inakusaidia usipate magonjwa kama TB. Bado ukianzishwa dawa unaanzishwa TPT za kuzuia usipate pia bado TB, vitu kama hizo, si dawa moja tu peke yake.
si dawa moja. Ndio hiyo sasa. So next time tukipatana maybe tutaongelea more about your treatments because it is a whole another level.
It is long.
It is a topic on its own.
Yes.
Adherence and such, ndio. So tukimalizia haraka haraka nataka mnipatie ways of prevention na parting shot. Na this time nataka nianzie kwa Devi. Mnipatie prevention measures moja na parting shot haraka haraka juu masaa pia.
Inasonga.
Nani producer ametukasirikia tumemwisha happy birthday in the world na anataka kutufukuza studio.
Nataka kutukuza studio. Hey, tulia bana.
So tumalizie.
So prevention ya kwanza naweza ongelelea ni about treatment. Na mtu wa vile tumesema, vile mwenzangu amesema, akimeza, mtu amepatikana mwenye ako positive akimeza ARV na in a period of 3 to 6 months, kuna ile kitu inamaanisha viral suppression. Viral suppression inamaanisha kwamba hiyo virusi zimeenda chini na imeboost immunity yake, so inakuwa ngumu kuambukiza. Kuna kitu inaitwa anti 0% inaitwa undetectable untransmittable.
Yes. 0%.
0%.
As in 0% of the virus.
Hakunanga 0%.
No.
Ikikuwa 0% inamaanisha mtu amepona.
Okay, the virus is zero.
1% is very low, si zero.
Yeah,
Very, very low
Very
it's very low.
is
low, tuseme very low, tukisema 0% inaonyesha ukienda kupima haiko kwa system.
Itakosekana.
So hiyo inafanya ukienda kupimwa unakutana ziko very low ambazo haziwezi kuwa detected. So unakuta sasa inakuwa vigumu kuambukiza kuambukiza.
So umesema undetectable is equal to transmittable.
Undetectable, yeah.
Nice. Hujapata, ngoja kidogo, sorry. Hujapata parting shot.
What I can say, HIV is everyone's business. So let's be our brother's keeper. Kama uko huko nje hujapimwa, enda tu kwa facility huko, ni free. Enda kupimwa upatikane. Kama uko nayo, enda uanze matibabu. Na kama huna, buda boss, jitibu.
Prevent. Nice.
Prevention is better than cure.
The main way ya
Prevent.
kuprevent HIV kuspread kwa dunia na kwa Kenya as a place ni watu kujua status zao. Sawa? So the moment you know your status, you're able to know the go ahead. If you're HIV positive, unaanzishwa madawa na utaweza pia, kama wewe ni mwanamke, utaweza ku raise a healthy generation ukijikubali. My part in short is HIV is not a killer disease. It used to be kitambo, but you can live with HIV for more than 40 years, hata 50. Ukiwa na acceptance na ukimeza dawa zako vizuri, you are going to raise a very healthy generation.
Okay, now tumekuja tena side yangu. On my side, HIV prevention ni vitu mob zenye tunaweza prevent. So tukikuja kwanza yenye naweza share, bado as my colleagues wamesema, treatment ni most important, acceptance ni most important, but pia caring is the most important, because you have to care of yourself and you have to care of your sexual partner. So caring means using a condom when having sex. Caring means you test with your partner, know your status. Caring means when you have a negative partner and you're positive, there's a way to prevent. You can use a PrEP. But caring is you have to take your medication well. You have to adhere on yourself for you to care for yourself and for you to care for your family, so that you may protect them and prevent them from taking those medicines, from taking medicines of ARVs, from having HIV virus in their body.
Nice. Ha.
Maybe party shots. Mi nasema, as my colleague amesema, HIV is not a killer disease, but it's something controllable, something you can control with medicine. You can live 70 years, 100 years taking medicine, living as normal as the other person.
That person.
No. Even you can take as long a life than a negative person. Now, let us fight HIV. The number is high on girls. Let's fight it. Please go and test. Know yourself, have your partner know your status, and you shall prevent this virus.
Nice, thank you. Wadau, hope umesikia, si ndio? Tunaweza prevent. Yeah, prevention. Tumia CD, dual protection. Kama uko positive, meza dawa poa ili protect partner yako. Na pia partner yako anaweza meza if you know you are at a risk of getting HIV, kuna PrEP. Si ndio? Na bado kuna PEP. Si ndio?
Yeah.
Kuna so many ways ya kujiprevent. Ni sisi wenyewe tu tunafaa tujue which one will work most best for us, si ndio?
For sure.
But in short ni always be safe and keep safe at the end of the day, si ndio? Na juu nataka tumalize haraka haraka, tukate keki. So wadau, tupate next time, si ndio?
Same place.
Same place, no, different place, same time. Chekianeni.
Thank you, thank you.
Kumbe nimesema.